Russia au washirika wanaoiunga mkono Russia huenda ndio waliohusika na uvujaji wa nyaraka kadhaa za kijeshi za Marekani zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinazotoa picha ya mwezi mmoja wa vita vya Ukraine. Maafisa watatu wa Marekani waliliambia shirika la habari la Reuters siku ya Ijumaa, huku idara ya sheria ikisema tofauti na ilikuwa inachunguza uvujaji huo. Nyaraka hizo zinaonekana kubadilishwa ili kupunguza idadi ya waliojeruhiwa katika vikosi vya Russia. Maafisa wa Marekani walisema na kuongeza tathmini zao sio rasmi na tofauti na uchunguzi wa uvujaji wenyewe. Maafisa hao wa Marekani walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina yao kutokana na unyeti wa swala hilo, na walikataa kuzungumzia nyaraka hizo kwa undani. Ubalozi wa Russia huko Washington haukujibu mara moja madai hayo. Awali hati zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter na Telegram za tarehe 1 Machi na zenye alama zinazoonyesha zikiwa zimeainishwa kama siri. Baadaye siku ya Ijumaa, nyaraka zingine zilionekana kueleza kwa undani siri za usalama wa taifa la Marekani kuhusiana na maeneo yakiwemo Ukraine, Mashariki ya Kati na China. Liliibuka kwenye mitandao ya kijamii, gazeti la New York Times limeripoti. Idara ya sheria ya Marekani ilisema jana Ijumaa iliwasiliana na idara ya ulinzi na kuanza uchunguzi juu ya uvujaji huo. Hata hivyo ilikataa kutoa maoni zaidi. Kuvuja kwa hati nyeti kama hizo sio kawaida sana nchini Marekani. Tunafahamu ripoti za machapisho ya mitandao ya kijamii na idara ya ulinzi inakagua swala hilo. Msemaji wa Pentagon Sabrina Singh alisema. Msemaji wa CIA alisema shirika hilo pia linafahamu machapisho hayo na lilikuwa likichunguza madai hayo. Waraka mmoja uliotumwa kwenye mitandao ya kijamii ulisema wanajeshi 16,000 hadi 17,500 wa Russia wameuawa tangu vita vya Ukraine vianze mnamo Februari 24 mwaka 2022. Marekani inaamini kuwa idadi halisi ni kubwa zaidi.